Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Lakini kubwa zaidi ni idadi ya watu ambao wamepoteza maisha kwa muda wa siku 5 tu tangu kundi la waasi wa M23 walipovamia mji wa Goma. Watu zaidi ya 700 wameuawa, lakini pia watu zaidi ya 2800 wamejeruhiwa kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Na UN wametabiri kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka, lakini pia hali ya mzozo inatarajiwa kuja kuwa mbaya zaidi, kwani waasi wa M23 wameanza safari ya kuelekea katika mji wa Bukavu. Kwa hiyo wana malengo pia ya kuuteka kikamilifu mji wa Bukavu. Sasa majeshi ya Kongo yameanza kuimarisha ulinzi kuhakikisha kwamba vikosi vya M23 havifiki katika mji wa Bukavu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba niliweza kuposti hapa video nikakuta mmoja ya wafuatiliaji wa media yetu ametoa maoni yake na kusema kwamba hapa kinachohitajika ni kuwachukua tu wanajeshi wa Tanzania na kuwapeleka huko. Mbona hao jamaa ndani ya siku 5 tu watafyata mikia yao na hatutawaona tena. Watu wengi sana wakamjibu huyo mtu, wengine wakisapoti kwamba jeshi la Tanzania ni noma sana, hata Wakongo wanapenda sana jeshi la Tanzania. Kama unakumbuka hapa juzi kuna video ambayo ni ya kipindi cha nyuma kidogo, magari ya wanajeshi wa Tanzania wakiwemo ndani walikuwa wakiingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasikika Wakongo wakifurahi sana na kusifia ujio wa jeshi la Tanzania, wakiamini kabisa kwamba vikundi au vikosi vya waasi basi vinakwenda kusambaratika. Ni kwa nini watu wanaamini kwamba jeshi la Tanzania likiingia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila kitu kitakuwa sawa? Lakini ushawahi kumsikia Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa? Ukisikia tu jina Mwakibolwa unajua ni mwamba kutoka huko Mbeya, Tukuyu huko. Kitu ambacho aliwafanya hawa M23 kwa mwaka mmoja alipokuwa kiongozi wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa cha MONUSCO katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2014, kipindi ambacho kuliambatana na uasi mkubwa sana wa kundi la M23. Mwakibolwa alisifiwa kwa kutoa mchango muhimu katika kushindwa kwa waasi wa M23 katika mkoa wa Kivu. Sasa alifanya jambo gani huko? Na ni kwa nini unaambiwa waasi hao wa M23 ambao sasa hivi wameuteka kikamilifu mji wa Goma, wakisikia hili jina wanachefukwa sana? Kitu ambacho aliwafanya hawa watu na namna ambavyo mission ilikuwa ikifanyika ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu wanajeshi wa MONUSCO ambao walikuwa chini ya Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa, wakati wa mapambano yao dhidi ya waasi wa M23, jamaa walifikia kipindi wakawa wanavaa nguo za kiraia na kukimbilia sehemu za makazi ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kupambana na mtu ambaye unajua kabisa ni muasi lakini amevaa nguo za kiraia, kwa hiyo unashindwa kumtambua, na kwa mujibu wa protocol na sheria wao walikuwa hawaruhusiwi kushambulia raia. Waliwezaje kuwin katika vita hivi na Brigedia Jenerali Alois Mwakibolwa kuacha historia kubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Lakini kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Rais wa Rwanda Paul Kagame aliweza kuongea shiti fulani kuhusu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya 4, na Kikwete alimjibu kweli, sio kwamba haoni wala hasikii, na alimjibu, na baada ya kumjibu jamaa alifyata mkia wake. Kwa hiyo kuna mambo hapa yanaendelea, kuna vitu vingi sana. Sasa kwa pamoja tunakwenda kuviangalia hapa na namna ambavyo mission ilifanyika mpaka Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa akawashinda hawa waasi wa M23. Kama unakumbuka juzi wakati rais wa Rwanda anazungumza kuhusu uwepo wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia kuwa na wanajeshi wengi sana huko, lakini mpaka leo wameshindwa kutuliza amani. Sasa ukiangalia kwa hiki ambacho alikizungumza Paul Kagame, Unaweza ukajihoji pia maswali kichwani kwamba uwepo wa Umoja wa Mataifa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka yote hiyo umesaidia kitu gani? Kwa sababu bado vikundi vya waasi vinaibuka kila siku na kufanya mashambulizi na maangamizi, watu wanapoteza maisha. Sasa kwa upande wake Kagame, kama nilivyokuambia wakati anazungumza hapa siku za hivi karibuni, alihoji uwepo wa Umoja wa Mataifa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu sana, lakini mpaka hivi sasa bado wameshindwa kutuliza hali huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anahoji kwamba Umoja wa Mataifa unafaidika na kitu gani huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Sasa hapo utapata jibu. Kuna mmoja alisema kwamba bosi wa vikosi ambavyo vinafanya uasi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mzungu, lakini pia vikosi ambavyo vinakwenda kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bosi wake pia ni mzungu. Kwa hiyo bosi wa wote ni mtu mmoja. Walinda amani pamoja na makundi ya waasi yanafadhiliwa na wazungu. Kwa hiyo mzungu ambacho anakifanya ni kuibua tu mgogoro kati ya serikali pamoja na vikundi vya waasi, lakini wao wakiwa wanaingia pale kama walinda amani, shughuli nyingine za extraction, kuchimba madini na kuyaexport kwenda nje zinakuwa zinafanyika. Kwa hiyo ni jambo ambalo alihoji Paul Kagame kwamba uwepo wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda wote huo hadi hivi sasa, na wameshindwa kabisa kuweza kutatua mgogoro ambao unadumu kwa miaka mingi, lakini pia umekuwa ukiibuka mara kwa mara, watu wanapoteza maisha. Wao wananufaika vipi na mgogoro huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kusema kweli, ina make sense hiki ambacho alikiongea Paul Kagame. Kama nilivyokuambia, jeshi la Tanzania JWTZ ni moja kati ya majeshi ambayo yanapendwa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kupendwa kwa jeshi la Tanzania katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kutokana pia na historia ambayo aliacha Jenerali Brigedia James Mwakibolwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23. Sasa baada ya waasi wa M23 huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuteka mji wa Goma, mambo yamekuwa ni mengi na kila mmoja amekuwa akizungumza jambo lake. Sasa nilipata story ya JWTZ kwamba ndio jeshi ambalo linaogopeka zaidi kwenye ulinzi wa amani huko mashariki mwa Kongo kupitia mwamvuli wa MONUSCO kabla ya majeshi ya Tanzania kuondoka nchini wakati wa utawala wa Mrisho wa Msoga mwaka 2013. Walikula kiapo kuwa hakuna muasi atakayesalia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mkuu wa operesheni hiyo alikuwa ni Mnyakyusa mmoja, Brigedia Jenerali James Mwakibolwa. JWTZ baada ya kuingia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia mwa Kongo, kwa mujibu wa kinachojulikana kutoka vyanzo ni kwamba walikuwa na kazi ya kulinda amani na ilitambulika kama chapter 6, lakini JWTZ walienda extra na kufunua chapter 7, yani sio tu kulinda amani bali kumtwanga mwasi ambaye alikuwa ni M23. Kumbuka wanasema there is no easy task in the battlefield, yani hakuna kazi rahisi katika uwanja wa vita. Wakati JWTZ wapo kule, kumbuka mwanzoni mwa operation waligundua wanapewa GR codes tofauti, yani walipokuwa wanapiga hapakuwa na muasi, ndipo Mwakibolwa ambaye ni mtaalamu wa mizinga akacheza na akili zao, wakatuma GR wanakadiria, halafu wanasema nao. Yani namna ambavyo ilikuwa hapa, nitakuelekeza kitu kimoja ni kwamba wakati wanajeshi wa MONUSCO wamekwenda kupambana na waasi hao wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kitu ambacho walikuwa wanaambiwa kwamba washambulie upande huu, kumbe waasi wako upande mwingine. Sasa unajiuliza, na hao walikuwa ni viongozi wa Umoja wa Mataifa, wanasema washambulie upande huu, lakini kumbe waasi wako upande mwingine. Kwa nini walikuwa wanawalinda hawa waasi wa M23? Lakini Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa Akagundua na kusema kwamba sasa geuzeni mizinga. Huyu jamaa bwana, unaambiwa ni mtaalamu wa mizinga. Akasema geuzeni mizinga, waasi hawako direction hii ambayo sisi tunapewa, waasi wapo direction hii. Kama walikuwa wanashambulia kulia, wakaambiwa waasi wapo upande wa kushoto. Mizinga yote ikageuzwa upande wa kushoto kutokana na amri ya Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa. Na baada ya mizinga hiyo kugeuzwa huko, unaambiwa vilisikika ni vilio tu na watu wakikimbia. Waasi wa M23 walishambuliwa vibaya mno. Sasa ilikuwaje mpaka akagundua kwamba walikuwa wanapewa GR codes tofauti? Yaani walipokuwa wanapiga hapakuwa na muasi, bali waasi walikuwa ni sehemu nyingine. Hapo ndipo utakapokuja kujua kwamba JWTZ ni jeshi ambalo lina akili sana. Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa alikuwa ni mtu ambaye ana akili sana. Ilikuwa ni operation moja iliyofanikiwa sana. Waasi walichapika mno kiasi ambacho Umoja wa Mataifa nao uliingilia kati, maana walikuwa wanakufa sana waasi na walirudishwa sana nyuma, huku mashariki mwa Kongo ikiwa shwari kabisa. Baadaye mwezi wa 4 mwaka 2014, baada ya kelele nyingi, ndipo JWTZ pamoja na mkuu wa operation walirejea nchini wakiwa wameacha hali shwari mno huko Kongo. Na kama umesikia taarifa huko kutoka Kinshasa, balozi mbalimbali zimevamiwa. Nakumbuka juzi hapa nilikuhabarisha walivamia ubalozi wa Ufaransa wakauchoma moto, wakavamia ubalozi wa Rwanda. Hawa ni wananchi kutoka huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao walikuwa wanaandamana kupinga kinachofanywa na kundi la waasi wa M23 katika mji wa Goma, ambao sasa wameanza safari kuelekea mji wa Bukavu. Kwa hiyo hali ya wasiwasi na vita zaidi inazidi kuongezeka, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba ubalozi wa Tanzania haukuguswa. Sasa jiulize ni kwa nini katika vyote ambavyo wamefanya hawa waandamanaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawakuugusa ubalozi wa Tanzania. Wanaiheshimu sana Tanzania, wanaheshimu sana jeshi la Tanzania, wanajua umuhimu wa JWTZ katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana hawakugusa kabisa ubalozi wa Tanzania kwa sababu Wakongomani wanafahamu dhamira ya dhati ya Tanzania na jeshi lake kwa Wakongomani. Na hili ndilo jeshi la wananchi wa Tanzania. Vicheche washasambaza sana upendo Afrika hii, wameweza kuzunguka katika mataifa mengi sana katika swala zima la kutuliza amani, lakini kwa Kongo waliacha historia kubwa na ya kipekee. Nimesema hapa tutaangalia namna ambavyo operation ilifanyika, lakini pia kutupiana maneno kwa rais wa Rwanda pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Nikwambia tu kidogo, Mwakibolwa alitumikia jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwa zaidi ya miaka 30 kabla na Mwakibolwa pia aliwahi kuwa ni kamanda wa timu ya tathmini ya kijeshi ya mkutano wa kimataifa wa eneo la maziwa makuu ICGLR mnamo Oktoba mwaka 2012 kutathmini hali ya kijeshi mashariki mwa Kongo. Sasa kikosi ambacho alikuwa anakiongoza kiliundwa baada ya waasi kuibuka na kuwa wengi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndipo mwezi wa 3 mwaka 2013 kikaundwa kikosi cha MONUSCO na Brigedia Jenerali Alois Mwakibolwa akapewa kitengo na kuongoza kikosi hicho. Ilikuwa ni mwezi wa 3 ambapo Baraza la Usalama liliidhinisha kutumwa kwa kikosi cha uingiliaji kati ndani ya operation iliyopo ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO kutekeleza mashambulizi yaliyolengwa pamoja na au bila jeshi la taifa la Kongo dhidi ya makundi yenye silaha ambayo yalikuwa yanatishia amani mashariki mwa DRC. Kikosi hicho ambacho kilikuwa na makao yake katika jimbo la Kivu Kaskazini na jumla ya walinzi wa amani 3069 kilikuwa na jukumu la kupunguza makundi yenye silaha, lakini pia kupunguza tishio kwa mamlaka ya serikali na usalama wa raia na kutoa nafasi kwa shughuli za kuleta utulivu. Kikosi cha kwanza cha wanajeshi wa Tanzania ambao wanaunda kikosi cha brigedi kiliwasili Goma mapema kabisa mwezi wa 3, lakini pia tangu achukue kamandi Brigedia Jenerali Mwakibolwa Alijikita katika kuweka timu pamoja na kuwaweka tayari kwa misheni hiyo. Ndugu mpenzi mtazamaji, unatakiwa uelewe kitu kimoja pia hapa. Kwa kipindi hicho katika hizi nchi tatu, yani Kongo, Rwanda na Uganda, hakukuwa na utulivu kabisa. Kwa wakati huo Rwanda ilikuwa ikisumbuliwa na waasi wa FDLR ambao ni wakimbizi wa Kihutu Kongo, lakini pia Uganda ilikuwa ikisumbuliwa na waasi wa ADF ambao ni wakimbizi wa Ganda walioko Kivu Kaskazini mwa Kongo. Sasa ndipo Rais Jakaya Kikwete akawashauri wakuu wa nchi wa Kongo na Rwanda na Uganda kukaa meza moja na waasi hao ili kuleta amani ya kudumu. Kwa hiyo Rais Kikwete akaona namna pekee ya kutatua vita hivyo na mzozo ambao unaendelea huko ni wakuu wa nchi wa Kongo na Rwanda pamoja na Uganda kukaa meza moja na kuzungumza. Sasa baada ya kauli hii ndipo Rais Paul Kagame alionekana mwenye hasira. Akiwa anahutubia kikosi chake cha jeshi alisema, mtu kama Jakaya Kikwete sio mtu wa kumjibu, bali unasubiri ukifika muda sahihi you hit him, kwamba unasubiri muda sahihi ukifika unamtandika. Kauli hii ya Paul Kagame ilizua tena taharuki, kabidi Rais Kikwete ahutubie bunge kupoza joto la watu walipoona ni kama Kagame katangaza vita na Tanzania. Sasa baada ya kauli ya Rais Kagame na Kikwete kuhutubia bunge kupoza joto, iliaminika kuwa swala limepoa, lakini nyuma pazia Rais Jakaya Kikwete hakupuuzia. Akajiuliza, huyu Kagame anajivunia nini? Wapi nikimgusa nitakuwa nimemwadhibu vya kutosha? Akapata jibu kuwa almasi za magendo na madini ya coltan ambayo yanaibwa Kongo kwa kupitia kikundi cha waasi wa M23 ndio ambacho kinampa jeuri Paul Kagame. Sasa Kikwete akaanza kumjibu kwa kuanzisha Operation Kimbunga ambapo raia wote wasio na vibali walirudishwa makwao. Operesheni hii iliongozwa na Kamanda Sirro. Kama mnakumbuka, hapa ndipo ambapo liliibuka sakata la afisa mmoja wa juu wa JWTZ Luteni Kanali Celestine Seromba kutoroka jeshini wakati wa Operation Kimbunga, akisemekana kuwa ni Mnyarwanda. Afisa huyo alikuwa kwenye idara ya Teknohama. Mkasa huu ni moja kati ya mikasa ambayo unatakiwa uweze kuifahamu. Pamoja na uwepo wa kikosi cha MONUSCO, hali iliendelea kuwa mbaya na wananchi wa Kongo hawakuona kama kikosi hiki kinafanya kazi yoyote kuwasaidia. Wananchi wa Kongo walienda mbali zaidi wakilalamika kuwa baadhi ya wanajeshi wa kikosi hiki wamejiingiza kwenye magendo ya utoroshaji mkubwa wa madini ya almasi na dhahabu, lakini wananchi hawa walikuwa hawajui kama vikosi vya UN huongozwa na maelekezo maalum kwa sheria za Umoja wa Mataifa. Kikosi hiki cha MONUSCO kilikuwa na maelekezo ya kuto kutumia silaha na kuto kujiingiza kwenye vita, labda iwe ni kwa kujilinda kama watashambuliwa. Baada ya malalamiko kuzidi, tarehe 28 Machi mwaka 2013, Umoja wa Mataifa ukaamua kuunda kikosi ambacho kilipewa ruhusa ya kushambulia waasi na kuwapokonya silaha. Kikosi hiki ndani ya MONUSCO kilikuwa kinaitwa FIB, Force Intervention Brigade. Hapa Rais JK akaona hii itakuwa fursa nyingine ya kuongeza dozi ya kumtia adabu Kagame. Akatuma kikosi, wanajeshi wa JWTZ kwenye kikosi hiki walikuwamo. Zaidi ya yote, mkuu wa kwanza wa kikosi hiki alikuwa ni Mtanzania Brigedia Jenerali James Alois Mwakibolwa aliyehudumu mwaka 2013 mpaka mwaka 2014. Na mapema mwezi Oktoba mwaka 2013 vikosi vya wanajeshi wa Tanzania na Afrika Kusini vilishushwa kwa siri kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa iliyo maeneo ya Kiwanja karibu na kilomita 80 kusini mwa mji wa Goma. Eneo hili halikuwa mbali sana na mji wa Rutshuru ambako ilikuwa ni ngome ya waasi wa M23. Kikosi hiki kilitumia wiki mbili kuweka vizingiti kama mkakati wa kukibana kikundi cha waasi wa M23 ambacho kilikuwa kinashambuliwa na wanajeshi wa jeshi la Congo FARDC katika mji wa Rutshuru. Waasi baada ya kuona mambo yamewawia magumu, walikimbia kujiokoa wakiwa wamejigawa kwa vikundi kulingana na upande wanaoshambuliwa, na kwa kuwa walikuwa wanashambuliwa kutoka kaskazini, mashariki na kusini, nao walijigawa vikundi vitatu wakikimbia mashambulizi na kwenda kujichanganya na raia. Sasa hapa ndipo kazi ya wanajeshi wa kulinda amani ambapo inakuwa ngumu zaidi, kwani vita Vinapiganiwa kwenye makazi ya watu na ni vigumu sana kujua nani ni raia na nani ni muasi. Lakini kwa kuwa kikosi cha MONUSCO kilizuiwa kutupa risasi kwa raia, kilitizama tu yanayoendelea. Hii ndiyo sababu kubwa inatajwa kuwa raia wengi kutodhuriwa na shambulio hili. Hali ilipoa, lakini walinzi wa amani wa MONUSCO walikuwa kwenye tahadhari ya hali ya juu sana. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ni hayo tu machache, lakini kwa mengi zaidi endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali ili uweze kufahamu na kujifunza vitu vingi zaidi.